Tumewaita hapa ili kutoa taarifa kwa umma kuhusu Muhimbili kuanzisha huduma za tiba radiolojia au Interventional Radiology hapa nchini. Hospitali ya Taifa Muhimbili imeanzisha kwa mara ya kwanza hapa nchini utoaji wa huduma za tiba radiolojia au Interventional Radiology, ambapo kabla ya uanzishwaji wake wagonjwa waliokuwa wanahitaji huduma hizi walikuwa wakienda nje ya nchi. Tiba hii inahusisha utaalamu wa kutumia vifaa vya radiolojia kama X-Ray, MRI, CT-Scan na Ultra-Sound kutibu moja kwa moja ugonjwa au kuchukua sampuli kwa ajili ya uchunguzi. Huduma ambazo zimeanza kutolewa kwa kupitia njia hii kwa sasa ni kuondoa uvimbe kwenye sehemu ya kinywa, uso na shingoni, ambao kwa Kiingereza tunaita sclerotherapy for haemangioma and lymphangioma, na pia kuweka mirija kwenye figo ambazo mirija ya kutiririsha mkojo kutoka kwenye figo huwa zimeziba, yaani kwa Kiingereza tunaita nephrostomy tube placement. Na pia inahusika kuzibua mirija ya nyongo iliyoziba ambayo tunaita percutaneous transhepatic biliary drainage, na pia kuzibua mirija ya uzazi iliyoziba ambayo tunaita fallopian tube recanalization. Tiba nyingine pia ni kunyonya usaha ndani ya viungo mbalimbali vilioko tumboni. Kwa mfano, unaweza ukakuta ini lina usaha au lina uvimbe ambao una usaha. Sasa kwa kutumia njia hii ya radiolojia, uvimbe huo zamani ulikuwa unaweza unafanyiwa upasuaji. Sasa hivi wana place catheter na wana drain usaha ambao uko ndani ya ini, uko ndani ya bandama, badala ya kumfanyia mgonjwa huyo upasuaji. Wastani wa mgonjwa mmoja kutibiwa uvimbe kwenye sehemu ya kinywa, sclerotherapy for haemangioma, inagharimu kiasi cha shilingi milioni 2 za Kitanzania, ambapo kutokana na ugonjwa huo mgonjwa anahitaji kutibiwa kwa hatua 4. Yaani hatua ya kwanza itakuwa ni kuupunguza uvimbe ule, hatua ya pili, ya tatu na ya nne, ambapo mara ya nne unakuta ule uvimbe unaishia kabisa. Na tutaona ushuhuda kutoka kwa wagonjwa wetu ambao wamefanyiwa matibabu haya.